Nataka mtoto wangu unielezee hao ni wakina nani. Na huyu ni nani kwanza?
Huyu ni Mary.
Anaitwa nani? Huyu ulikuwa unatajia afande afande.
Na huyu ni Bella.
Na huyu Bella ni nani kwako?
Sasa Baba Sami ni nini?
Changamuka, mtoto wangu ako wapi?
Sasa Baba Sami si uketi
Yeah, mi vita zenye nimepigwa hapa hadi
Na huyu ni nani?
chini.
nashindwa.
Huyu ni Mary na huyu
Bella, songa
Eh?
ni Bella. Huyu ni Mary na huyu ni Bella.
usiangukiwe na bana.
Sasa fanya hivi. Mtoto wangu anapatikana ama hapatikani?
Ah, na si uketi chini basi tuongee.
Na muda nilikupatia muda kiasi gani?
Keti tu chini tuongee.
Wewe ndio unafaa kukaa chini, sio mimi. Mtoto wangu anapatikana lini?
Miriam ni bwanako.
Na nilikupea muda mwezi mmoja. Wakati tulivurugana ukaniambia mwezi mmoja. Sasa hii mwezi mmoja simesha. Hii ni mwezi, tunaanza mwezi wa pili. Mtoto wangu hajapatikana. Samia kwa wapi?
Sasa mimi bado sina kusi.
Samia kwa wapi? Mimi sitaki kujua.
Si bado hajapatikana.
Haona kina nani mmehusika nao kujua.
Huyu ni Afande Mary na huyu ni Bella.
Afande Mary. So kumaanisha hao ndio mnajua penye mtoto wangu alipo. Wewe na hao.
Hawa guy, Baba Sami hawajui ukweli ya Mungu, hawajui. Hawajui kwenye mtoto wako.
Miriam, ungejua chenye ametuongelesha hapa wewe.
Na mnahusikana aje na kulingana na story ya mtoto wangu?
Hakuna tunahusikana kumtafuta. Tunahusikana si nilikuambia haki huwa uniamini.
Mtoto wangu anapatikana saa ngapi na saa hii ako wapi na ana survive vipi penye alipo?
Lakini hata sisi tunashindwa tu.
Na wewe ni mama mtoto, hauna hata huruma. Mtoto wangu ako wapi?
Si ati sina huruma kusema tu kweli.
Ah, but I need my son.
Baba Sami si mimi nakwambia.
I don't care.
Sasa ni hey.
Hao ndio uliutaka kuingiza kwa maisha yako, halafu mtoto wangu anatizapia. Eh? Sina sit down.
Ya what?
Wachana Mary.
Siwezi chukua miwani zangu.
Sit
Look at
Wachana Mary.
down.
this man. Huyu anajua na deal na nani ama
Please, Baba Sami, Baba Sami.
Kaa chini, tuongee kama umekaa chini.
ananiona tu. Anajua mimi ni nani Miriam?
Baba Sami tafadhali.
Sit down.
Hebu mpatie warning before nifanye chenye nitamfanyia.
Nimesema I don't care.
Hapana Mary, hapana, hapana.
Sitajali kani bwana yako.
Mary, Mary, hapana.
Hata kuja kunikosea heshima hapa.
Akuwe na heshima haki.
Ati wewe ni afande. Kaa sit down. Wewe ni afande.
Wacha tu na yeye.
Yeah?
Afande mgani?
Wa?
Acha nikwambie.
Baba nani?
Kwani bwana yako ni nani?
Umetumwa kwangu.
Tumefunza maaskari wa kwangi na panganga.
Yeah, okay. Awananga panganga, si ndio?
Saa nimeona kuna panganga. Sasa panganga yako na mkangu, nataka mtoto wangu.
So unataka kuni control not even in your house.
Siku control nakwambia.
Na mimi si bibi yako.
Na siku kaa chini.
Miriam,
Wacha tu na Mary aende tu kwenye anaenda.
Nisikize kwanza.
Si nimekuja.
We, nisikize.
Si nimekuja, wacha tu na Mary.
Ya basi, mtoto wangu ako wapi?
Mary pita tuenda, enda kwenye unaenda.
Mwezi mmoja imeenda.
mwambie, warn him.
Baba Sami, si vile ulifika jana si nilikwambia bado.
Mwezi mmoja
Mimi alifika jana usiku Bella kusema tu kweli. Nikamwambia bado mtoto hatujapata. Mimi alitoka, mimi hata sijajua amekuja huku. Si ungeniambia unakuja utakuwa hata angalau nikulete. Sijakuwa mbali.
ukitaka kazi kuwe nzuri unafanya mwenyewe.
Hata sijakuwa mbali.
Sasa ndo bwana wako pia kuja na unajua amepiga Mary hapa.
Nimekuwa hata Gai.
Kazi unafanya mwenyewe na mikono. Sasa nimekuja.
Huyu ni bwanako Miriam, mama ni mtu mwingine.
Nimempa muda wa kutosha sana.
Ni bwanako.
Ni Baba Sami.
Baba Samina ana act hivi kama mjinga.
Mnaishi na yeye?
Oya, oya, please.
Mnaishi na yeye?
Mnaishi naye pamoja.
Yaani before Samia potee ni mtu mmekuwa mkiishi na yeye.
Nimekwambia huyu ni Baba Sami kutoka mwanzo hadi mwisho, huyu ni Baba Sami.
Hey! Miriam, kama huyu ndio bwana yako, I'm sorry. Ya, si kwa ubaya lakini pole sana.
Sasa Baba Sami, hebu tuende hapo nje tuongee.
Hao ni wakina nani? Si Hebu hao ni wakina nani?
Usikuje kuleta nini? Usikuje kuleta vurugu kwa.
Hao ndio walihusikana kupoteza mtoto wangu.
Tulishirikiana kupoteza mtoto ama tunashirikiana nao kumtafuta?
Na kwa wapi? Kumtafuta nani? Huyu ni nani? Ndio mnashirikiana na yeye.
Usini Afande Mary.
Eh?
Eh?
Tunashirikiana na yeye kutafuta mtoto.
Oh, ya atithi yenye unanipatia kila siku kumbe itokanga kwa huyu.
Nini hiyo?
Eh? Atithi unanipatianga.
Hadithi, hakuna hadithi mimi hukupatia.
Hadithi gani?
Saa mtoto wangu ako wapi?
We?
Miriam. Yaani mpaka unaogopa bwanako. Huyu sasa ndio unaogopa.
Kwani bwana yako ni nani?
Oya.
Wewe hebu nyamazeni.
Sikiza.
Anafanya kazi gani huyu baba?
Anasema ako na
Bella, si
Usitake kujua.
mkono refu kushinda serikali.
mnyamaze.
Usitake kujua kazi gani nafanya.
Miriam, hebu tuambie ndio tujue kama ni askari mwenzetu pia tujue.
Na sasa na hata ukijua kazi yenye nafanya.
Kama ni serikali, anasema ako na mkono refu kushinda serikali.
Kama ni serikali, juu anasema kuna mkono kushinda serikali.
Si ati ako na mkono refu kushinda serikali. Yeye anafanya tu kazi kwa serikali.
Anafanya kazi gani?
Lakini si ati ako na mkono refu.
Nahitaji mtoto wangu.
So ndio maana anakuja hapa kuniongelesha venye anataka. Juu anafanya kazi kwa serikali, si ndio?
Amekuchapa. Amekuchapa.
Miriam,
Kai, waki Baba Sami, si twende hapa nje
ambia
Nahitaji mtoto.
tuongee.
bwanako ajue ni nani anadili
Twende
Nahitaji mtoto, kaa chini.
na yeye.
hapa nje, twende hapa nje tuongee.
Kaa chini. We, huyu ni nani kwako? Ni rafiki yako. Ni rafiki yako.
Usiniulize swali tena.
So nahitaji mtoto.
Ni rafiki yangu.
Sawa, hapo nimeachana nao, nataka mtoto.
Baba Sami, si nilikwambia mtoto alikidnapiwa.
Ako wapi? Sasa ni mwezi mmoja nimekupatia, si ndio? Mwezi mmoja ni mwezi mmoja nimekupatia.
Lakini bwanako ni kama anajua penye mtoto wako.
Ukajua vizuri nani alikidnap. Ukatafuta huyu ati huyu ni afanda sijui ni afanda nani, ati huyu ndio ulikuwa unanitajianga zilikuwa simjui.
Hawa ndio tunawana, huyu si afande, huyu ni rafiki.
Ya hata huyu simtambui, huyu ndio ulikuwa unanitajia sana sana.
Sababu ndio nataka, huyu ndio ananisaidia tukiwa na
Anakusaidia 1 month saa hii mtoto anakula aje?
hata sisi hatujui.
Ana survive aje?
Hata sisi hatujui.
Na wewe ni mama mtoto.
Hata sisi hatujui.
Hauna huruma.
Hata sisi hatujui.
Alafu na bado unanipea tithi ya siasa.
Haki Baba Sami, si ni aibu.
Nimekuuliza swali.
Haki wacha kuniaibisha mbele ya twende tu haki pale nje tuongee.
Nimekuuliza. Hao ni wanawake wenzako unashirikiana nao.
Wacha kuniaibisha Baba Sami, hata pia sisi hatujui kwenye mtoto.
Mtoto ako wapi? Sasa saa hii sitaki atithi, nataka mtoto.
Niulize Miriam, ile wakati venye mlikuwa umetolewa kwa nini? Kwa hospitali ukiniangalia mkienda kufuatilia kwani kulienda aje hiyo siku?
Sasa Mary
Nahitaji mtoto ako wapi?
Alisi
Nataka mtoto.
Ina maana ulikuwa unapigia Miriam anatoka kama risasi kwa hospitali.
Anatoka kaa risasi, kumbe ndio huyu wa.
Nataka mtoto, sitaki ati na
Yeye
Enyewe kweli uka ni bwana mimi
sitaki sia. Sasa
alikuconnect na kazi ya
yake.
sikia.
afande. Yeye alikuconnect na hii kazi unafanya.
Miriam, ni heri ujiongee tukusaidie.
Sasa sikia, sitaki kelele, nataka mtoto.
Because huwezi niambia huyu ndio bwana unakaa na yeye.
we Mary, Mary, Mary nyamaza kwanza.
Mwenye ananipiga nitamtandika, mwambie mimi ni nani.
Pole, pole.
Haizi kuja hapa kunikuta anaanza kunipiga.
Pole Mary, Mary.
Kataza bwana yako. Mimi I don't care kama ako kwa serikali bwana.
Baba Sami, Baba Sami naomba tu.
Oh, hii sasa hii ndio ulikuwa unamuelezea kelele ulikuwa na.
Hiyo ndio nilikuwa namueleza.
Hiyo ndio kelele ulikuwa unamueleza.
Because that is what you want to hear.
Baba Sami.
Nilikuwa namueleza hiyo.
Ati wewe ni afande.
Baba Sami, Baba Sami, Baba
Hebu shikilia bwana wako asitandike.
Shikilia bwana yako kabla nifanye chenye nitafanya Miriam. Mshike.
Wewe kaa chini. Acha mimi.
Sami twende hapa nje.
Kaa chini. Hiyo ndio kelele ulikuwa unampatia.
Ni hiyo nilikuwa nampea.
Hivi tu mdomo ulikuwa unampatia na ni wewe ni afande.
Nilikuwa nampea.
Miriam, mweri wenya.
Wacha nikwambie kitu moja. Ukijua uchungu wa mtoto, hamwezi shirikiana upumbavu mshirikiana mtoto wangu atisapili.
Kwani Miriam ule mtoto akipotea si wewe ulikuja kutuambia?
Miriam, si ndio tulikidnap mtoto.
Sisi tulikuwa mtoto akipotea. Mbona anasema tumehusika kwa mtoto wako kupotea?
Si tulikuwa mtoto akiwa.
Hawajahusika na chochote Baba Sami.
Wacha ni
Si kitu tunahusika ni
Si unisikilize.
sawa.
kumsaidia.
Wacha niulize swali. Nyinyi ni wanawake, mnajua uchungu wa mtoto. Alafu sasa hii mwezi mmoja imepita, bado mnaniambia alafu mtoto ako wapi?
Wacha hata kusema tunajua uchungu wa mtoto. Sisi wote wanatuona
Amemwambia nyinyi nani?
Tushaipoteza watoto.
tushapoteza watoto.
Mmepoteza. Ndio maana mnachanganya huyo anakuwa kishenzi kama nyinyi, sio?
Kai. Baba Sami, Baba Sami,
Nataka mtoto. I need my son. Ako wapi mtoto?
si unajua tu hata mtoto akipotea mimi ni watoto walikuja si unajua hata watoto ndio walikuja
Sorry, imeisha mwezi mmoja.
Mbona anasema si ndio tulihusika kwa kuchukua mtoto?
wakaniambia. Hata unajua watoto ndio walikuja wakaniambia mtoto amepotea. Si ati ni hao wamepoteza mtoto. Hata wewe unajua hivyo.
Ulinipea ukaniambia tulia, wiki ya kwanza tufanye kazi kama sisi maaskari.
Akipotea mimi nilikuwa
Wiki ya pili tena ukanipatia story.
na tumejaribu, si ati hatujajaribu.
Wiki ya tatu tena ukanipatia askari. Nimenyamaza kuni nilikuwepo. Imepaswa mimi nimekuja mwenyewe kutafuta mtoto ako wapi. Mimi wewe unatembea unakula vizuri unapiga hadithi ya kishenzi shenzi ati mtoto.
Hapana, hakuna hadithi tunapiganga, si ndio huyo anatafutwa.
Na mtoto ako wapi? Ako wapi? Anatafuta na nani? Nyinyi askari gani? Ati mnasema mnaniusikia ati mnatafuta mtoto.
Yeah, Bella.
Askari gani? Hii ni kesi gani mnafanya? Kumbe mmefanya kesi mingi mnatupilia mbali sababu mnaongwa.
Na swali ni, mbona hujaenda kutafuta maskari wenye ulikuwa nao kutafuta mtoto?
Unajua
Wala wauliza that stupid question unatuuliza saa hii.
Wewe na askari unajua kujinasua kwa kesi, tutapatana high court. Kesi we kwanza wewe unasikia wewe?
Haina shida. Mi I don't care. Mimi siku hizi sijalingi kunitishia maisha.
wewe shika bwana wako
Kataza bwana yako Miriam, mkataze. Mkataze jamani before I do what I'll do.
Unasikia wewe? Unasikia wewe?
Baba Sami, twende hapa nje.
Nasikia wewe?
Yeah.
Twende hapa nje Baba Sami tuongee.
Wa? Kumbe ulikuwa ukuje sasa vita na mimi, sawa.
Nafikiria huyu ni afande Mary.
Baba Sami twende.
Sawa.
Twende hapa nje tuongee.
Tutapatana kotini.
Sidhani kama next month uko kazi.
Dai,
Utajua ni nani.
Already hiyo hata hiyo ni kama ni kitu kidogo. Hiyo ni katutu kadogo.
Sawa, utajua. Hebu niondokee.
twende tafadhali hapa nje tukaongee tafadhali. Usiniaibishe wewe.
Usianze kunipandisha ile sauti nyingine ya pili. Nafikiri unanijua vizuri.
Kwani kuna kuanga na sauti ya pili?
Hey.
Ila ya kwanza nimeonyesha, lakini ya pili usitaki kuingia. Ya kwanza siongea.
Sasa kama ni hiyo, hiyo ni ya kwanza na ya pili inakaa aje?
Na sauti ya pili inakaaje Miriam?
Pole.
Miriam.
Pole.
Unambeg tena.
Wiki ya kwanza nikakupea pole yako.
Miriam unajua, okay, first of all, to be
Wiki ya pili pole yako.
Bella nyamaza, nyamaza Bella kwanza.
sincere. Miriam, acha nikwambie, to be sincere, your husband does not look remorseful, mtoto amepotea.
Opposite ya pole ni nini? Ni machungu, si ndio?
Aki, anakaa tu ako sawa.
Hakai yako zile za naumia mtoto amepotea. For real, that is my own judging.
Hata mimi mwenyewe nashuku kama ni mtu mwenye ako na mtoto ama yeye ako remorseful juu ya mtoto
It is sorry to judge. Sorry to judge.
Sikiza.
wake.
Unasikiza kwa makini. Usitaki, nimekwambia vizuri, usitaki kujua upande wangu wa pili. Wiki ya kwanza nikampa, ikapita. Kimya kimya.
Mtoto akipotea bwana wako alikuwa kwa nyumba?
Ya pili
Hakuwa.
Alikuwa amenituma nguo zake kwa dobi.
Thank you.
Na yeye alikuwa wapi?
Thank you. Thank you. Hakuwa kwa nyumba, si ndio?
Hapo kwa nyumba.
Alikutuma nguo zake kwa dobi alafu mtoto akakuja akapotea.
Venye tu niliingia tu hivi kwa nyumba kuweka manguo ndio watoto wakakimbia wakaniuliza.
Na yeye alikuja baada ya dakika ngapi? Muda upi?
Siwezi kumbuka but hakukaa sana sana ti.
Thank you.
Thank you for that information.
Guy, naongea ukweli, naongea ukweli, naongea ukweli.
So wewe unajua kwenye mtoto wako unajifanya hapo uko mkali.
Aki mimi naongea ukweli wangu. Si ni wameniuliza tu time yenye uliingia au kukaa sana.
wewe nimekukata kelele oski. Hii story ya kisheria huko, hii ni story ya kizazi.
Sisha.
Bado iko kwa sheria.
Sheria gani mmeshinda sheria?
Huyu bwana wako.
Okay, ni mimi unajua mimi
Kwani si yako kwa serikali? Mbona utumie hiyo power kupata mtoto wako? Kama umeumia sana, utumie hiyo power.
Nisikize kwa makini.
So use the power. I'm just telling you the truth.
Nisikize kwa makini.
Juu kama ani maskari wako chini yako, wewe uko na hiyo nini, ungekuwa basi na hiyo nguvu ungekuwa
Wana anafaa kuwa ashapata mtoto.
Wacha nikwambie.
ushampata.
Hata Yesu mwenyewe alitumia mkono wake Furuta vitu ya uchafu mbele yake. Sasa niwaje?
Na si uvute yako, si utumie yako kuvuta.
Natumia yangu ndio maana nataka mtoto sasa hivi.
Sasa unavuta kwa kupigana.
Oya, sasa unatumia umekaa mwezi mmoja umeshindwa kunini?
Ona, yeah, Miriam.
Ai.
Nataka mtoto.
We, utaniacha bana.
Kwa sio sisi tuko na mtoto, sio sisi, ni magaidi haki.
Nataka mtoto. Ah, okay, unawajua basi. Asante sana.
Nimekwambia mara ngapi sio mimi.
Unajua
Si ukae chini uulize penye tumefikia na hii nini ndio uambiwe.
Badala
Sio kuja na hizi na nini zako na
ni magaidi.
please tu.
Ni magaidi. Unajua.
Ni tunajua ni magaidi.
Ulijuaje ni magaidi?
Ziwa Mary mwambie.
Miriam, hujaeleza bwana yako. Hujamueleza mimi ni nani, si ndio?
Hai.
Hujamwambia.
Huyu ni afande Mary ni mbaya.
Afande.
Ajui, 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 si ndio?
Afande mbaya si ndio? Eh? Ni mbaya.
Anajifanya ndio mkubwa wa serikali, si ndio?
Yeye ni mbaya si ndio?
Aki Baba Samisi, usiache tu kuniaibisha tafadhali.
Yeye ni mbaya. Eh?
Baba Samisi, usiache tu kuniaibisha.
Ulijua mtoto ako kwa magaidi. Nani aliyopeleka? Ulijuaje?
So, mi unanishika juu ya nini kwanza?
Na ulijuaje?
Wewe umeshikia Mary nini?
Uko na kelele sana, lakini afande.
Wacha kushika wanawake wa wenyewe.
Juu unaambia ukweli ndio maana unasema ni kierere.
Miriam mwambie achilie Mary.
Mimi si bibi yako first of all.
Nimeuliza aje watoto wako kwa magaidi.
So ukinishika hivi unamaanisha mimi nakaa bibi yako?
Ulijuaje hiyo story?
Miriam ambie bwanako achilie Mary kwanza.
Achilie Mary basi. Si ninakuambia, ninamwambia ni
Ama
Wewe
Sasa
ananitaka,
akikushika hivi.
nimesema aje?
unajua anaweza kuwa ananitaka.
huwa sikiangi, hata ukimwambia hawezi sikia.
Sasa umpige basi.
Ati hawezi sikia?
Hawezi sikia, hata mwende muulize majirani ameishi hivi.
Nimeuliza aje?
Ameishi akikupiga.
Mtoto ako kwa magaidi.
Hawezi sikia.
Miriam,
Mlijuaje?
Domestic violence.
unapigwanga na unakaa kwa marriage.
Mlijua aje mtoto ako kwa magaidi?
My friend, mimi si bibi yako, ni question. Question your wife.
Nimekuuliza swali.
Na
Bwanako hapana.
Wewe ndio unashirikiana na yeye.
kuambia for the last time, I'm not your wife.
Alijua, mlijuaje mtoto ako kwa magaidi?
Ni magaidi walipiga simu wakasema, unajua sasa wewe ulienda hata utakangi kujua, hata nikikupigia simu unichukulie.
Ni mlikuwa na yeye, si ndio?
Sasa ungejuaje? Si ungoje basi tukae chini nikuelezee.
Mlikuwa na yeye, si ndio? Stop nonsense, nataka mtoto.
Ona, unaniumiza my friend.
Si wacha tu nikuelezee.
Unaniumiza bana.
Wacha tukuelezee. Wacha na Mary.
Ona huyu mbwa ya mtu nitampiga, mimi sitataka kujua kani bwana yako.
Wacha na Mary, wacha tu na yeye.
Eh?
Mimi ananishikashika,
Wacha tu na yeye.
Nani? Ako na kelele kama nani?
unamtaka? Kielele na unaambia ukweli hapo hutaki
Eh?
Sijui.
kukubali.
Ako na kelele kama nani?
Sijui.
Mlijuaje mtoto ako kwa magaidi?
Sijui magaidi
Alimpigia simu.
Hebu
walitupigia simu.
Eh?
niache bana.
Siwezi kuachilia.
Unajua hata huwezi nunulia nguo.
Siwezi kuachilia.
So ukirarua utanunua.
Fanya hivi Baba Sami.
Siwezi kuachilia.
Mwambie aache.
Si namwambia Baba Sami, achana na Mary tafadhali.
Wewe ndo
Na kuna asanti.
Sasa ndio nadili na wewe. Penye mtoto
Na usijaribu kuniguza tena.
Mary toka.
nikaa chini, wache kelele.
Mary toka. Mary toka tu. Mary toka.
Mimi sitaka kujua kama ni mtu mkubwa wa serikali ama wa nini.
Wacha kelele.
I hate these people.
Mimi nahitaji mtoto ako wapi? Ulijuaje ako kwa magaidi?
Kisasa mbona mbele umeniita? Sasa
sasa ungejua aje ni bwana yako?
Ni bwana yako amekuja kuleta vita kwa ofisi ya wenyewe.
Mimi nishaiona bwana yako. Mary ashaiona bwana yako.
Chap chap, nataka mtoto. Nimekupea sekunde 2. Uko na nielezea pia mtoto wako.
nimekwambia mtoto ako na magaidi, walitupigia simu wakatuambia wako na yeye, but sasa tuko kwa ile hali ya kumtafuta. Sisi si walitupigia simu Baba Sami, walitupigia simu Bella.
Ulijuaje? Ulijuaje? Ulijuaje?
Kwani hukumuonyesha hiyo video yenye gaidi alikuwa anatumana na mtoto?
Walitupigia simu.
Hakukuwa, si alienda, si niliwaambia huyu alienda kitambo.
Na si ni mkubwa kwa serikali, anafaa kuwa anajua where the son is. Anakuja kuni question mimi ni bibi yako.
Niulize Miriam, huyu bwana yako ndiye alikuconnect na kazi?
Usianze kuniconvince.
Ongea ukweli, ni yeye aliconnect.
Hapana, si yeye.
Ulipata aje kazi?
Niko sure Miriam mama ni bwana yako aliconnect, ndio maana hutaki,
Niambie ulipata aje kazi?
Hapana we.
unaogopa.
Acha
Wa mnyamazeni, wacheni tu niende.
Elezea wenzako kweli. Kaa chini.
Uende wapi?
Wacheni tu niende, wacheni, wacha tu
Elezea kweli.
Yeah?
Ulipata aje kazi?
sasa ukienda Miriam na kuna kazi tunafaa tufanye.
niende.
Ulipata aje kazi?
Wacha tu niende. Wacha tu niende.
Niliconnect kazi, ukuje uanze kushirikiana na washenzi wako, au mnadanganya mtoto wako wapi?
Hapa.
Hiyo ndio mlikuwa mnataka.
Yeah? Kama ni bwana ananiconnect kazi siwezi fanya.
Mnipotezee mtoto.
Miriam ongea tu, sema tu ukweli.
Mazeni.
Kwa hivyo anipige. Ninyamaze anipige, si ndio?
Sikizeni hapa. My wife, nakupatia last chance. Na sitaki kelele, usiniambie hii. Sitaki kusikia tena ati zingine kuanzia leo. Nakupatia siku hizi 7.
Hata saba ni mingi, maybe atakuwa amepatikana before siku 7.
Sawa. Nimekat 72 hours.
Sema, hey, unahitaji mtoto na si mimi niko na yeye.
Nahitaji mtoto. Si umesema unajua penye yako?
Hapa sasa ninajua wenye
Kwani yetu ndio
Walikupigia simu kakwambia, walikualizia.
wale si hata wacha hata nitakupeleka.
Na si unajua 72 hours.
Unaona ule mtu mwenye tulishika, mwenye alikuwa ana nini? Hadi kuna mtu tulishika.
Ako wapi? Ako wapi?
Huyo hata anaweza akakupeleka kwa huyu, anaweza akakwambia kwa mtoto wako si sahi.
Nipelekee. Nipelekee.
Si sahi.
Twendeni, tendeni mpelekee. Ako wapi?
Si sahi. Siwezi, si sahi.
Mlimshika lini?
Si sahi. Aki Baba Samisi, uko tu mpole mbele ya watu.
Ako wapi mwenye mlishika? Huyo mhusika mlishika ako wapi?
Si uko tu mpole mbele
Aya, kuna guy
Ako wapi?
ya watu.
Ako wapi? Ako wapi? Nahitaji kumjua ako wapi? Mlimfunga seli gani?
Okay, mimi
Mlimfunga seli gani?
ako tu kwenye tunaekanga, ako mahali tumemfunga tu
Mlimfunga seli gani?
kwa station yake.
tunamtocha.
Eh?
Ati sijasikia
Ndiye aseme kwenye mtoto wako na anasema mtoto ako Mombasa. Si yeye mwenyewe na ndio nakwambia wachane na mimi kwanza nataka kueleza.
ati Mombasa. Anasema kwa Mombasa. Ako seli gani? Nataka kujua ako seli gani. Na mhitaji kujua sasa, nataka kumuona sasa.
Si twendeni tu tumpeleke weye.
Twende wapi?
Ako seli gani?
Wewe unataka twende
Ako
Tumwambie tu ako kwa station yenu aende basi.
wapi? Si mwambie.
Si anaweza fika.
Sasa si nimekwambia ako mali ana
Ako kwa station yenu.
station gani? Ako station gani?
Station yenye bibi yako anafanya.
Station yake.
Na wewe nyinyi ndio mnafaa sawa.
kwani hujui kwenye nafanya kazi Baba Sami?
Si mlimshika. Nyinyi ndio mlimshika. Tunaambatana na nyinyi moja kwa moja.
Sio ni mkubwa.
Na si wewe uende tu kwa watakusikiliza.
Okay, sawa, sikatai. Tunaambatana nyinyi moja kwa moja.
Si ukienda huko
Mlisikia nimesema siendi mwenye kesi.
Nyinyi na kina nani? Nyinyi na kina nani?
basi twende na wewe.
Mimi ndio mwenye kesi.
Nahitaji tuambatane na wewe.
Kwani mimi ndio nimepoteza mtoto?
Hapana, wewe twende.
Tunaambatana wewe na
Twende na wewe,
Uko na
mwenzako moja kwa moja.
twende na wewe.
shida bwana, tembeza na bibi yako endeni.
Twende na wewe, wacha na mimi. Mimi hakuna kitu
Hebu kaa hapa.
Ai, tulienda kwa
anajua.
Na ukijaribu kufanya uumize Bella my friend.
barabara tukifanya angalia venye nafanya.
Usifanye nigoroke saa hii wewe.
We, si nimekuonya.
Umenionya nini kazi? Kuhusu kazi? Bwana, I don't care about that job bwana.
Pia sikiza, nimekwambia I don't care ufande ama ufande.
Si inanilisha hata siku hizi.
Mimi
Toka hapa kama ni mkubwa ndio ukatafuta mtoto wako huko hata kunishinda.
huwa nabadilika mara moja, sitaki kujua ni karau.
I only help Miriam because she's my friend.
Unasikia? Sitataka kujua ni karau.
Watu kama nyinyi hata mnafaa kufutwa kazi sijui mkiwa wapi.
Baba Sami twende.
Sitataka kujua ni karau.
Baba Sami kuja twende.
Unasikia? Tuambatane nyinyi wote wawili,
Na nani?
Wacha hao.
mnionyeshe hapa na wewe.
Tunaenda hivi kwa barabara tukaibishana.
Na nani?
Nahitaji mimi hata siongei na hiki nataka discuss.
Fanyeni aje?
Si umejileta we mwenyewe.
Fanyeni aje? Nyi mtangulie, si tunarudi tunakuja.
Ndio
Tunawafuata nyuma.
Miriam, nyi tangulieni, si tunakuja.
namwambia sikii.
Mlikuwa na nani mkamshika?
Tukishika nani?
Mkishika wewe mhusika. That's good. Nyinyi wawili.
Hai, hatuwezi enda hivi.
Ona Miriam, si unajua penye station iko?
Nimeuliza mlikuwa na nani?
Nipeleke.
Nikupeleke wapi?
Miriam, nyi tangulieni, haki hatuwezi enda hivi, ataenda
Endeni, mimi hata mimi siwezi
Mimi hata mimi najaribu kuavoid aibu kwa barabara.
Huyu alikuwepo. Huyu alikuwepo.
Aibu gani?
Nyi mko wawili mnaweza tulizana.
Nenda tu.
Ama aibu huko kwa station. Mimi sitaki
Huyu
Sasa
kwenda huko kwa station
alikuwepo.
tutafanya aje?
kuwepo, huwa hata asikii vizuri.
Mlikuwa na huyu, sio?
Tulikuwa na Mary.
Mission yenu mlifanya wawili. Haya, tushikane moja kwa moja twende mnionyeshe.
Mike ako wapi?
No, wala si hivyo.
Mike sasa nipigie simu.
Wala si hivyo, huyu hata alale stesheni na wewe utalala kwako. Kwa nyumba, huyu alale stesheni na huyu hata alale kwako.
Silali.
So atalala wapi?
Nilale station.
Muniamba mtu twende saa hii.
Acha nipigie Mike.
Anasema nitalala station.
Wewe Mary, wacha twende tu.
Mimi bwana yako anatukosea heshima bwana.
Hatuwezi enda hivi.
Tunaenda moja kwa moja.
Miriam, huyu ni bwana yako.
Sawa.
Huyu sasa.
Miriam fanya aje?
Yeah.
Nyi mconvince wenye mtatangulia, sisi tutakuja nyuma.
Mimi nitakufuata nyuma, siwezi kuja hivyo.
Hatuwezi enda hivyo kwa barabara.
Utapigia Mike?
Sikiza, walikuwa wawili,
Nitaongea na Mike.
Utampigia?
mtangulie. Na sitaki story nyingine.
Miriam.
Mnashikana ngapi?
Acha tuna huyu, si twende na wewe.
Niko muongee vile mlikuwa mnaongea.
Sasa si twende na wewe, si wewe ni Baba Sami na mimi ni Mama Sami, si twende.
Mlikuwa nyuma yenu. Ah, sawa, sikatai. Mlikuwa wawili mfanya mission yenu.
Huyu Miriam ni
Twende Baba Sami.
Nahitaji kushikana wawili.
Ni sawa, huyu wacha wabaki ni watakuja baadaye.
kama hata anaweza kumaliza.
Fanya hivi.
Unajua vile unafanya hivi ndio wewe unajua
Nisikie.
Kwa nini una insist huyu atoke first of all?
tu.
Nahitaji walikuwa wawili wakifanya mission yenu.
Kwani umetumwa kwa Mary ama umetumwa wapi?
Si amekwambia anakuja nyuma.
No. Yeye inasikana nafaa atangulie kituoni.
Baba Sami
Wafika kituoni, mimi nafaa nifuate hao.
ungeniambia tu asubuhi unakuja huku hata hii mambo tuongee. Imagine tungeongea, nani amemwambilia huku?
Kazi mzuri unafanya mwenyewe. Sawa? Kazi mzuri unafanya mwenyewe.
Nataka nikuulize wewe, nani amemwambia huku?
Oh, mimi sijamwambia.
Nani alimuonyesha huku kwanza
Si
Oh,
akakuja
ni bwana yako?
mimi sio mimi.
direct kwa ofisi?
Sio mimi.
Katika
Amejua aje huku first of all?
Sasa naweza mwambilia huku mimi.
Kwanza unajua kuna red flags hapa ni mingi.
Mimi naweza
Wewe
Amejua aje kwa Bella?
mwambilia huku. Tuseme tu kweli, mimi naweza mwambia kuja huku na mnajua.
Amekuja aje direct kwa Mary na amekuja akanipata kwa ofisi?
Alifika jana, hatujaongea na yeye. Vile tu alitoka.
Kama si umemwambia huku nani?
Sio mimi nimemwambia kusema
Hu. Kuna maswali mingi hapa tuwezi tokanisha pamoja. Fanyeje? Nyinyi tangulieni, sisi tutakuja nyuma tu, hata hatuachani sana.
Baba Sami si tuende.
Okay. Mnataka kujua vile nilifika hapa? Kitu cha kwanza, huyu na fund, huyu na fund. Mlifunza nini kisheria? Lazima mwambie mtu siri yenu vile mnataka kujua vile mnaenda kushika mtu. Na Hawaii mnaniuliza stupid question. Ati huyu ni afande. Na nakwambia leo kama sipati mtoto wangu na sipati yule muhusika, wewe alali station
Koba ne Miriam.
Leo
na wewe ulali kwa nyumba.
Wanalala wapi?
ni sawa. Ni sawa Bella wacha. Ni sawa.
Usitaki kujua.
Huyu bwana ana vitisho zingine hata siwezi muamini atoke hapa na Mary.
Ni sawa.
Nyie endeni tu alafu
Ni sawa. Si ndio
Sitaki kujua.
tunakuja.
namwambia tuende na yeye.
Nyi tangulieni.
Twende
Hizo vitisho
Ni kama
akituende.
zake hapana.
ametumwa kwangu.
Nataka kuona station mara moja.
Twende.
Miriam.
Atakuja, atakuja.
Na ukikaa hapo dakika mbili unakujiwa na maskari mwenzako.
Ni sawa atakuja.
Yeah. Kwani unakuja hapa na vitisho baridi?
Na tunaenda hadithi, unaniambia vile mtoto anapatikana.
Ni sawa, twende. Nitakwambia.
Na sitaki hadithi, unanifuata immediately.
Aki bwana
Miriam, naona bwana yako simuamini kabisa.
We pole hii mbona namsukuma hivyo ndio
Huyu ni bwana ya mtu kweli. Mungu asante niliondokea OCS juu hata mimi alikuwa anani Mungu.
kudate watu wa serikali. Na ni nani?
Mtu wa serikali na anakuja.
Anaweza kuwa mkubwa nani kwa serikali?
Unajua Miriam naye hajai kuwa open kutuambia story na bwana yake. Hadi unaona venye anashika mpaka Miriam anamuinamia.
Tunasikia bwanake amesema yeye alimconnect.
We.
Yeye alimconnect na kazi.
Miriam bebe ako na hard time.
Ati sitalala station.
Na nilikuconnect na kazi kuja ufanye ujinga. Eh, my God. Lakini sometimes mabibi watu tuna sacrifice.
Miriam amekataa, si yeye amemwonyesha huku.
Nani anaweza kuwa amemuonyesha huku? That is the question. Nani anaweza kuwa amemuonyesha?
There is something fishy, Bella. There is something fishy ambapo tunafaa kufind out.
Huyu hata behave ni kama anataka mtoto huyu.
Anakuja na orders, nataka mtoto.
Alikuja tu kunini, alafu anasema wewe ulale station, yeye alali kwa nyumba. Mnalala wapi?
Bibi yake alali kwa nyumba.
Wapi kwingine mnaweza lala?
This person